Qala alulama watalaffudhu binniyati bid'a, na kutamka ile nia ni uzushi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ الألباني رحمه الله: الرفع من السجود، kuinuka kutokana na sujud. Qala rahimahullah: thumma kana sallallahu alayhi wasallam yarfa'u ra'sahu min as-sujudi mukabbira, kisha alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinua kichwa chake kutoka katika sujud mukabbira, hali ya kuleta takbira, hali ya kusema Allahu akbar. Anainua kichwa chake hali ya kusema Allahu akbar. Wa amara bidhalika almusia salatahu, na akamwamrisha hilo yule mwenye kuharibu sala yake. Faqala, akasema, la tatimmu salatun li ahadin minan nas, haitimii sala ya yoyote katika watu, hatta yasjuda, hatta tatma'inna mafasiluhu thumma yaqula Allahu akbar. Haitimii sala ya yoyote katika watu mpaka asujudu, halafu vitulizane viungo vyake, kisha aseme Allahu akbar. Wa yarfa'u ra'sahu, na ainue kichwa chake, hatta yastawiya qa'ida, mpaka alingane sawa hali ya kukaa. Wa kana yarfa'u yadayhi ma'a hadha at-takbiri ahyana, na alikuwa akiinua mikono yake pamoja na takbira hii mara nyingine, si mara zote. Wa kana yarfa'u yadayhi ma'a hadha at-takbir ahyana, na alikuwa akiinua mikono yake pamoja na takbira hii mara nyingine, yani pale anapoinuka kwenda katika rakaa ya tatu, yarfa'u yadayhi. Thumma yafrishu rijlahu al-yusra fayaqudu alaiha mutma'inna, kisha anatandika mguu wake wa kushoto na kuukalia hali ya kutulizana. Ile julus baina sajdataini, kikao kilicho baina sijda mbili. Yarfa'u yafrishu, thumma yafrishu rijlahu al-yusra, kisha anautandika mguu wake wa kushoto, fayaqudu alaiha, anaukalia, mutmainnan, hali ya kutulizana. Wa amara bidhalika almusia salatahu, alimwamrisha hilo pia yule mwenye kuharibu sala yake. Faqala lahu, akamwambia, idha sajadta famakkin lisujudika, ukisujudu makinika kwa ajili ya kusujudi kwako. Fa idha rafa'ta, ukiinuka, faq'ud ala fakhidhika liyusra, kalia juu ya paji lako la kushoto. Wakana yansibu rijlahu lyumna, ilikuwa akiusimamisha mguu wake wa kulia. Wayastakbilu biasabiha alqibla, na akielekeza vidole vyake qibla. Wazi hadha. Aliqa'u baina sajdatayn, iqaa, kikao cha iqaa kilicho baina ya sajda mbili. Wakana ahyanan yuqi, alikuwa mara nyingine akikaa kikao cha iqaa. Yantasibu ala aqibaihi wa suduri qadamaihi, anasimama juu ya visigino vyake na ile suduri qadamaihi, ncha za miguu yake, za vidole vya miguu yake. Hii ni iqaa, kukalia visigino, kukalia visigino halafu vidole vya miguu kuvisimamisha hivi. Hii ni kikao cha iqaa. Kikao hiki ni sunna fil julus baina sajdataini, lakini katika tashahudi ya kwanza kikao hiki ni makruh, hakitakiwi kikao hiki katika julus baina sajdataini.
Kwa julus baina sajdatayn, ima mtu akae iftirash, ile kukalia mguu wa kushoto, au hii iqaa, kukalia visigino. Tafahamu iftirash ni vipi? Aiyo, hadha aliftirash, na iqaa hadha huwa. Kwa hiyo hivi jaiz fil julusi baina sajdatayn. Wujubu litminani baina sajdatayn, wajibu wa kutulizana baina ya sajda mbili. Katika hiyo julus baina sajdataini ni wajibu kutulizana. Qala rahimahullah, wa kana sallallahu alayhi wasallam yatma'innu hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdhi'ihi, alikuwa Mtume sallallahu sallam akitulizana mpaka kila mfupa urudi mahali pake. Katika hiyo julus baina sajdataini ilikuwa akitulizana mpaka mfupa urudi mahali pake, kila mfupa urudi mahali pake. Amara bidhalika almusia salatahu, alimwamrisha hilo la kutulizana yule mwenye kuharibu sala yake, yule sahabi almusii salatahu ambaye anaitwa Khallad bin Rafi. Waqala lahu, akamwambia la tatimmu salatu ahadikum hatta yaf'ala dhalik, haitimii sala ya mmoja wenu mpaka afanye hivyo, atulizane baada ya kusujudu sijda ya kwanza, halafu ile kukaa pale atulizane, sio hapo hapo sasa sujudu sijda ya kwanza hapo hapo ya pili. Bila kutulizana itakuwa sala haikutimia. La tatimmu salatu ahadikum hatta yaf'ala dhalik, haitimii sala ya mmoja wenu mpaka afanye hivyo. Wa kana yutiluha, na alikuwa akiirefusha hiyo julus baina sajdataini hatta takuna qariban min sajdatihi, mpaka inakuwa karibu na kusujudu kwake, kile kitambo kinakuwa karibu na kusujudi kwake, ile julus baina sajdataini. Wa ahyanan yamkuthu, mara nyingine anakaa hatta yaqula alqailu qad nasi, mpaka msemaji anasema amesahau, lakini si kusahau bali ni kuzidisha tumaanina, kutulizana pale. Tafahamu eh? Kwa hiyo mara nyingine inakuwa kule kutulizana kwake ni qarib min sajdatihi, ahyanan yamkuthu hatta yaqula alqailu qad nasi, mara nyingine anakaa sana mpaka msemaji anasema amesahau, pengine aona ashasujudu sijda mbili, sasa ni tashahud, lakini la, ni kwa ajili ya kuzidisha tumaanina pale katika julus baina sajdatayn. Yaqul Sheikh Bazmul hafidhahullah, hadhihi thalathatu fusul kulluha tata'allaqu bima baina sajdatayn. Hizi fasli tatu kutoka hii arrafu min as-sujud na al-iqa'u baina as-sajdatayn na wujubu itminani baina as-sajdatayn, ndio anasema hizi fasli tatu zote zinahusiana na kile kikao kilicho baina ya sajda mbili. Wa fiha masail. Almas'alatu al-ula qawluhu fi al-hadith alladhi awradahu al-musannif kana sallallahu alayhi wasallam yarfa'u ra'sahu min as-sujudi mukabbira, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiinua kichwa chake kutoka katika sujud hali ya kuleta takbira. Yadullu ala annahu yuqrinu ar-raf'a bitakbir, hii inafahamisha kwamba anakutanisha ile kuinuka na takbira, tafahamu, zinakwenda sambamba, ile kuinua kichwa na takbira zinakuwa sambamba. Akiinuka anasema Allahu akbar, ndio hapa aliposema Kana yarfa'u ra'sahu min as-sujudi mukabbira, yadullu ala annahu yuqrinu ar-raf'a bit-takbir. Wa hadhihi sifatu al-ula, hii ni sifa ya kwanza, hii ni sifa ya kwanza. Wa qawluhu thumma yaqulu Allahu akbar, neno lake kisha anasema Allahu akbar. Wa yarfa'u ra'sahu hatta yastawiya qa'ida, na anainua kichwa chake mpaka hulingana sawa hali ya kusimama. Fihi annahu yaqulu Allahu akbaru awwala wa yarfa'u ra'sahu. Hii ni kwamba anasema Allahu akbar kwanza, halafu anainua kichwa chake. Wa hadhihi sifatu thania, hii ni sifa ya pili. Shafahamu? Ainua kichwa kwanza halafu asema Allahu akbar. Wa hadhihi sifatu thania. Wa yahtamilu annahuma sifatun wahida, sema inawezekana inahtamil kwamba hizo ni sifa moja. Wa hiya annahu kana yuqrinu ar-raf'a bitakbir, alikuwa akikutanisha kuinua kichwa na takbira. Tamam, hii ndio awdah, si kwamba alikuwa akianza kwanza Allahu akbar alafu ndio ainua. Shafahamu? Hii hapa anasema wayahtamilu annahuma sifatun wahida wa hiya annahu kana yuqrinu ar-raf'a bitakbir, alikuwa akikutanisha ile kuinua kichwa na takbira. Shafahamu? Vile akiinuka na anasema Allahu akbar. Hayo ni masala ya kwanza. Almas'alatu thaniya annahu yusra'u fi ar-raf'i liljulusi baina as-sajdatayn wat-takbir an yarfa'a yadayhi. Ni sunna pia katika kuinua kichwa kwa ajili ya kukaa baina sajda mbili na takbira, ni sunna kuinua mikono yake. Ipo sunna ya kuinua mikono baada sujud, baada sujudi al-awwal, baada ya sijda ya kwanza unakaa kikao kile. Sasa ukiinuka wainua mikono, halafu ndio wakaa rabbi ighfirli ighfirli. Tamam, pale kuna sunna ya kuinua mikono. Wasabaqa iradu al-adillati ala dhalik, imetangulia kutaja dalili juu ya hilo. Inda al-fasli alladhi tarjamtuhu al-khururu ila as-sujudi ala al-yadayn, katika fasli hii ameelezea dalili ya hilo. والمصنف رحمه الله حينما يقول أحيانا يعني أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يفعل هذا مرة ويتركه مرة. Hapa aliposema ahyanan, hii anamaanisha kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akifanya hivi mara nyingine na mara nyingine anawacha, ndiyo maana ahyanan. Fama dalilu ala anna ar-rasula kana yaf'aluhu ahyanan, ni ipi dalili kwamba Mtume alikuwa akifanya hivyo mara nyingine? Naqulu ad-dalilu ala dhalik anna alladhina wasafu salata ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam lam yattafiqu kulluhum ala tilka sifa, sababu wale wanaotaja sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya sala yake wote hawakuwafikiana kwa sifa hiyo, hawakuwafikiana kwa sifa hiyo ya kuinua mikono. Fadalla dhalika ala anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kana yafaluhu ahyanan wa yatrukuhu ahyana. Hiyo inafahamisha kwamba Mtume alikuwa akifanya hivyo mara nyingine na akiwacha kuinua mara nyingine. Sifahamu? Sababu wote wanaosifu na kutaja namna ya sifa ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakumuona katika mara zote akiinua mikono. Safahamu? Kwa hii inamaanisha kwamba mara nyingine ilikuwa hainui mikono, anainuka katika sujud bila kuinua mikono. Wanasema faman dhakarahu yakunu shahada ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi alwaqti alladhi fa'alahu. Aliyetaja hivyo kwamba Mtume alikuwa akiinua mikono ni kwamba alikuwa akimuona Mtume katika wakati akifanya hivyo. Waman lam yadhkuruhu, na asiyesema hivyo, asiyetaja jambo la kuinua mikono, yakunu lam yushahidi rasula Sallallahu alaihi wasallam yafaluhu, hakumuona mtume akifanya hivyo. Shafahamu? Kwa hiyo wote wana dalili zao. Huyu anayesema alikuwa akiinua mikono alimuona, na hawa wanaosema kwamba hakuinua mikono hawakumuona. Kwa hii inamaanisha kwamba mara nyingine ilikuwa akiinua, mara nyingine ilikuwa hainui mikono, anainuka bila kuinua mikono. Almas'alatu thalitha hay'atul julusi baina sajdatayn, hay'a ile sifa ya kukaa baina ya sijda mbili. Dhakara almusannif rahimahullah liljulusi baina sajdatayn hay'atayn. Almusannif Sheikh Albani rahimahullah ametaja kwa kukaa baina ya sijda mbili sifa mbili. Alhay'atu alula hiya hay'atu liftirash, ile sifa ya iftirash, kukalia miguu au kukalia mguu wa kushoto. An yarfa'a min as-sujudi wa yaftarisha qadamahu wa saqahu wa fakhidahu al-yusra wa yansiba qadamahu al-yumna, ni kuinuka katika kusujudu na kutandika mguu wake na paji lake la kushoto, wa yansiba qadamahu al-yumna, na kusimamisha mguu wake wa kulia, yani yadhahu yadahu ala fakhidhihi al-yusra, anaweka mkono wake juu ya paja lake la mkono wa kushoto, mguu wa kushoto, wa ilyatahu ala qadamihi al-yusra, na makalio yake juu ya mguu wake wa kushoto anaukalia. Wayansiba alqadama al-yumna, na anausimamisha ule mguu wa kulia. Hadhihi sifatu liftirash, hii ni namna ya iftirash athabita ani rasuli sallallahu alaihi wasallam baina sajdatayn. Sifa hii imethibiti kwa mtume baina ya sijda mbili. Waqad jaa fiha alahadithu allati dhakaraha almusannif, zimekuja katika jambo hilo hadithi alizozitaja musannif. Qala fa idha rafa'ta faq'ud ala fakhidhika alyusra, ukiinuka kalia mguu wako wa kushoto, iftirash. Qala wa kana yansibu rijlahu alyumna wa yastaqbilu bi asabiha alqibla, alikuwa akisimamisha mguu wake wa kulia na kuelekeza vidole vyake qibla. Hadhihi tusamma sifata aliftirash, hii inaitwa namna ya iftirash. Wa sifatu aliftirash hadhihi hiya almashru'a fi thalathati amakin, na sifa hii ya iftirash ndiyo inayotakiwa katika sehemu tatu. Almakani alawwal fi aljulusi baina sajdatayn, katika kukaa baina sijda mbili. Almakani athani liljulusi litashahudi alawsati fi salati dhati tashahhudain, kukaa kwa ajili ya tashahudi ya kati katika sala yenye tashahudi mbili. Fahamu? Katika sala yenye tashahudi mbili. Almakani thalith fi aljulusi litashahudi fi salati dhati tashahudi alwahid, kukaa kwa ajili ya tashahud katika sala yenye tashahudi moja, ka salati alfajr, kama salati alfajr. Fahamu? Salatu alfajr pia unakaa kikao cha iftirash, salatu alfajr, salatu aljumaa, rakaa mbili za sunna. Fahamu? Idhan zote hizi ni kwamba ni kikao cha iftirash. Kuna baadhi ya watu hata katika salatu alfajr pia wakaa kikao cha tawarruk. Hii si sunna. Kikao cha tawarruk kinakaliwa katika tashahudi ya mwisho katika sala zenye tashahudi mbili. Ndio wakaa kile kikao cha tawarruk, kile cha kukalia makalio upande mmoja wa kushoto. Lakini sala zenye tashahudi moja ni kikao cha iftirash peke yake. Fahamu? Salatul fajr, salatul jumaa, Salatul Eidain, rakaa mbili zozote za sunna, witri kama waswali witri ile rakaa tatu pamoja, ni kikao hiki cha iftirash peke yake. Shafahamu? Alhay'atu thaniya allati thabatat fi aljulus baina as-sajdatayn hiya sifatu al-iqa'a. Sifa ya pili ambayo imethibiti katika kukaa baina ya sajda mbili ni namna ile ya iqa'a. Wa kunna qad dhakarna fima sabaqa anna al-iqa'a lahu thalathu sifat. Tulitaja huko nyuma kwamba iqa'a ina sifa tatu. Kikao cha iqa'a kina sifa tatu. As-sifatu al-ula an yansiba qadamaihi wa yad'a iliyatahu ala aqibaihi, ni kusimamisha miguu yake na kuweka makalio yake juu ya visigino vyake. Ndio hii tuliyoielezea hapo, sio iqaa. Wa hadhihi sifa thabitatun fil julusi baina sajdatayn, na sifa hii namna hii imethibiti katika kikao baina ya sajda mbili. Asifatu thaniya an yansiba saqaihi wa yad'a iliyatahu ala al-ardi kahayati al-kalbi, ni kusimamisha miguu yake na kuweka makalio yake juu ya ardhi kama sifa ya mbwa vile anavyoketi. Ni vipi hivi? Hapa hii kama vile mbwa akiketi aka hivi, mikono iweka chini, miguu akasimamisha hivi, akakalia makalio yake. Ha? Hii pia inaitwa iqaa. Ha? Hii pia inaitwa iqaa, haitakiwi katika swala. Asifatu thalitha an yadaa saqaihi wa rukbatayhi wa qadamaihi ala al-ardi wa yaj'ala ilyatayhi baina qadamaihi wa saqaihi ala al-ardi ka iqa'i al-kalbi. Pia ni kuweka miguu yake na magoti yake juu ya ardhi, kuweka juu ya ardhi na kujalia makalio yake baina qadamaihi, baina ya miguu yake, wasaqaihi ala al-ardhi, na miguu yake iko juu ya ardhi, ka iqa'i al-kalbi, kama iqa'i al-kalbi, kikao cha mbwa. Hiki kikao cha pili na hii vyote ni vikao vya mbwa, havitakiwi katika sala. Ni vipi kikao hiki sifa yake? Hadha huwa tuona hivi, hiki ndio kikao cha mbwa pia. Hiki pia hakitakiwi pia katika sala. Kwa hiyo vikao viwili vya iqaa ni vikao vya mbwa, havitakiwi katika sala. Kikao kimoja peke yake cha iqaa cha kukalia visigino, hiki kinasihi, kinafaa tena fil julusi baina sajdataini, si katika tashahud. Mafhumu hadha? Wanasema waliqa'u ala sifati alula yajuzu faqat fil julusi baina sajdataini, ile iqaa kwa ile sifa ya kwanza inajuzu peke yake katika kukaa baina sijda mbili. Amma julusu litashahudi alawsat au at-tashahudi alakhir au as-salati ذات التشهد الواحد فكل هذه المواضع لا يجوز فيها الإيقاع بالصفة الأولى. Kukaa kwa ajili ya tashahudi ya katikati au tashahudi ya mwisho au sala yenye tashahudi moja, zote katika sehemu hizi zote haijuzu iqaa kwa ile sifa ya kwanza ya kukalia visigino. Innama faqat yajuzu liljulusi baina sajdatayn, isipokuwa inajuzu peke yake kwa ajili ya kukaa baina sajda mbili. Wa sabaqa dhikru dalili ala dhalik. Almas'alatu arrabi'a alitminanu baina sajdatayn, kutulizana baina ya sijda mbili. والرسول صلى الله عليه وسلم ذكر أنه والرسول صلى الله عليه وسلم ذكر أنه mimma la tatimmu salatu almar'i illa bihi. Mtume sallam ametaja kwamba huko kutulizana ndiko ambako sala haikamiliki isipokuwa kwa hii itmiinan, kutulizana. Fahadha fihi anna hadha litminana ruknun fi sujudi au fi ljulusi baina sajdatayn. Katika hadithi hii ni kwamba kutulizana ni nguzo katika sujudu, katika kukaa baina sajda mbili, tamam, katika rukuu, katika itidal, zote itminan ni nguzo. Waqad jaa fi hadithi rasuli sallallahu alaihi wasallam la tatimmu salatu ahadikum hatta yaf'ala dhalik, haitimii sala mmoja wenu mpaka afanye hivyo. Afanye nini? Afanye nini? Itminan, atulizane. Ha? Hatta yaf'ala dhalika, mpaka atulizane. Fadalla dhalika anna man lam yaf'alhu salatuhu ghairu tamma. Kwa hiyo inafahamisha kwamba asiyefanya kutulizana sala yake haijatimia. Sala yake haijatimia ni kwamba ni batila, sababu ni nguzo katika nguzo za sala tumaanina. Kwa hiyo fadalla dhalika anna man lam yaf'alhu salatuhu ghairu tamma, hiyo inafahamisha kwamba asiyefanya hiyo itminan sala yake haijatimia. Wazi hadha? نقف هنا، نبدأ إن شاء الله غدا الأذكار بين السجدتين.